Endelea. Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Mheshimiwa Joyce Bitta Sokombi, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Mafuriko na uharibifu wa mazingira umefanya wahanga wa matukio haya kukosa mahitaji muhimu. Je, serikali ina mpango gani wa kudhibiti mafuriko na uharibifu wa mazingira katika mkoa wa Mara? Naibu Waziri katika Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mpina anajibu swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Joyce Bitta Sokombi, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imechukua hatua kadhaa za kukabiliana na tatizo la mafuriko na uharibifu wa mazingira mkoani Mara. Hatua hizo ni kama ifuatavyo. Moja, kuelimisha wananchi kuhusu utunzaji wa hifadhi ya mazingira na madhara yatokanayo na kujenga kwenye mikondo ya maji na mabondeni ili kuepukana na athari za mafuriko na uharibifu wa vyanzo vya maji. Aidha, kamati ya maafa ya mkoa wa Mara huratibu matukio ya maafa yatokanayo na mafuriko pale yanapojitokeza, ikiwa ni sehemu mojawapo ya kupambana na athari ya mafuriko katika maeneo husika. Mbili, kubaini na kuwataka wakazi wote wanaoishi mabondeni waliojenga katika maeneo ya mikondo ya maji kuhama ili kuepuka athari za mafuriko sambamba na kulinda vyanzo vya maji. Tatu, kuhimiza kampeni ya upandaji miti nchini ambapo kila wilaya ikiwemo wilaya za mikoa wa Mara zinazopaswa kupanda na kutunza miti isiyopungua 1,500,000 kwa mwaka. Aidha, katika kuimarisha zoezi la upandaji miti nchini, serikali imeandaa mkakati wa kitaifa wa upandaji miti wa mwaka 2015 mwaka 2021 utakaotekelezwa kwa kushirikiana na taasisi za serikali, mashirika binafsi na katika maeneo yote nchini. Nne, kusimamia na kuendeleza hifadhi ya misitu na kuwaondoa wavamizi wote katika hifadhi za misitu zilizoko mkoani Mara, mfano msitu wa Kinyanyari, Karwirwi, Mlima Mkendo na Kalano ambapo kaya sita zimekwisha kuondolewa toka kwenye msitu wa Kinyang'ali. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kuhimiza wananchi mkoani Mara na nchini kote kuzingatia sheria ya usimamizi wa mazingira ya mwaka 2004 kwa kutokujenga na kufanya shughuli zisizo rafiki wa mazingira katika maeneo ya mabondeni na kwenye kingo za mito ndani ya mita 60 ili kuepuka uharibifu wa mazingira na athari zitokanazo na mafuriko.
Mheshimiwa Sokombi, swali la nyongeza.
Asante Naibu Spika. Kwa kweli sijaridhishwa na majibu niliyopewa. Ukikaa ukiangalia kwa mfano kule Kisorya, mpaka Mheshimiwa Waziri Jenista Mhagama alikuja, wale watu Mheshimiwa Naibu Spika walipewa amboni tatu tu na hawana makazi. Je, naomba Mheshimiwa Waziri husika anielezee kwamba atawasaidiaje wananchi wale kwa sababu hawana sehemu za kukaa. Na pia toka walivyopewa chakula na mazao yote yaliharibiwa. Je, wana mpango gani? Serikali ina mpango gani kuwasaidia wale wananchi pia kupata chakula? Swali la pili, ni kwa nini serikali inasubiri linapotokea janga ndo wanaanza sasa kutuma wataalamu wao kwenda kuelekeza kuwapa wananchi elimu ya kuwapa elimu ya mazingira? Kwa nini wasio wanatoa kabla? Asante, naomba majibu Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri Muungano na Mazingira.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Joyce Bitta Sokombi, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Kwanza, kwa mujibu wa taarifa kutoka kwenye kamati ya ulinzi na usalama, kama nilivyoeleza kwamba tumekuwa tukishirikiana nao na kuona namna majanga haya yanapojitokeza na kuweza kuwahudumia wananchi hawa waliopatwa na majanga yanapokuwa yamejitokeza, na kwamba kwa msisitizo ambao Mheshimiwa mbunge anasema kwamba hawa wananchi sasa hawana makazi kwa muda mrefu na kwamba hawana chakula na nini, nitafanya ziara kwenda kuona eneo analolizungumza Mheshimiwa mbunge ili tuweze kuona namna ya kuwasaidia wananchi ambao wanateseka bila chakula na bila sehemu ya kuishi. Lakini nataka nilijibu hili swali lake analosema kwamba serikali inasubiri.
Serikali hatusubiri, na ndiyo maana muda wote, saa zote tumekuwa tukisisitiza wananchi kutokujenga mabondeni, tumekuwa tukisisitiza wananchi kutokujenga kando kando ya mito, na tumesisitiza wananchi waliojenga na kuziba mifereji na kusababisha mafuriko kutokufanya hivyo. Kwa hiyo kila siku tuko katika jambo hili katika kuhakikisha kwamba wananchi hawajengi kwenye mabonde na hawajengi kwenye kingo za mito wala bahari wala maziwa ili kuepukana na maafa haya. Lakini vile vile tumekuwa tukiwaondoa na wengine tumekuwa tukiwaondoa wananchi wanaoishi kwenye mabonde na sehemu hizo. Lakini vile vile tunaweka msisitizo mkubwa wa kuhakikisha kwamba katika miradi yetu ya kimazingira maeneo mengine ambayo yanatuama maji tunatengeneza mifereji na tunatengeneza mabwawa ya kuweza kuyacontain hayo maji ili sasa mafuriko haya tutaweza kuyapunguza katika namna hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, sio kweli kwamba serikali iko makini na tutaendelea kufanya kazi usiku na mchana ili kuhakikisha kwamba mambo haya hayajitokezi tena.
Mheshimiwa Esther Mmasi.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kuwa swala zima la mazingira na changamoto zake lililokumba mkoa wa Mara linafanana kabisa na tatizo lililotokea hivi majuzi la mafuriko kwa mkoa wa Kilimanjaro na kuathiri sana maeneo ya ukanda wa chini, yaani vijiji vya Vunjo, vijiji vya Kahe pamoja na Chemchem. Je, serikali ina mpango gani katika swala zima la uhifadhi wa mazingira kwa mkoa wa Kilimanjaro?
Mheshimiwa Naibu Waziri Muungano na Mazingira.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda nijibu swali lililoulizwa na Mheshimiwa mbunge la nyongeza, hasa katika swala zima hili la mafuriko ambayo linaikumba taifa letu. Tukubaliane katika principle za kimazingira ambapo sisi wote humu ndani ni wadau, kwamba kila mtu anatakiwa achukue jukumu hili la kuhakikisha kwamba tunapambana katika zoezi zima la kuhakikisha kwamba mazingira yetu yako salama. Tunajua uharibifu wa mazingira uliofanyika mkoa wa Kilimanjaro. Tunajua hali ya mazingira nchini sasa hivi ilivyo. Kwa hiyo zoezi hili na mafuriko haya na maeneo yote aliyoyataja, na tumekuwa tukitolea taarifa kwamba mafuriko haya hayawezi kuwa ya mara moja. Ni tatizo hili litakuwa ni permanent sasa kutokana na uharibifu wa mazingira ambao tulio nao hapa nchini. Tuchukue jukumu wote kwa pamoja. Tumeagiza sasa hivi, tumekuja na mpango mkakati wa upandaji miti. Tunajua kabisa tukipanda miti tutazuia kwa kiwango kikubwa mafuriko ya maji ambayo yanatokea, kwa maana kwamba ni kinga, lakini vile vile katika kurekebisha hali ya hewa kwa ujumla wake. Kwa hiyo zoezi hili tunaomba waheshimiwa wabunge mliunge mkono zoezi ambalo linasimamiwa na kuratibiwa na ofisi ya makamu wa rais la upandaji miti, la kuhakikisha kwamba kila wilaya inapanda miti isiyopungua 1,150,000 kwa mwaka. Nilivyotembelea mkoa wa Kilimanjaro nilikuta wana mkakati wa kupanda 5 kwa mwaka. Tufanyeni hili zoezi, lakini tushirikiane sana wale watu wanaoharibu mazingira. Miti inakatwa mno, hatuwezi kupona katika ukataji miti wa namna ile. Kila mwaka inafyekwa hekta 400,000 kila mwaka. Andama misitu yetu na kuikata kiasi hicho. Tushirikiane kuhakikisha kwamba uharibifu huu unakomeshwa, lakini jitihada za serikali zingine za kuleta nishati mbadala mmezisikia.
Mheshimiwa, maliza tafadhali. Mheshimiwa Immaculate Sware.
Asante Naibu Spika, nina swali la nyongeza au ni ushauri kwa wizara husika. Mafuriko mengi yanayotokea sasa hivi ni kwamba miundombinu au zile njia za maji zimejaa michanga pamoja na mabwawa ile ambazo ni reserve za mafuriko nazo zimeharibika. Sasa naishauri serikali, wizara husika hiyo ya mazingira pamoja na wizara ya maji wawe na mkakati maalum wa kuweza kudhibiti zile njia za maji, wa drain wachimbe zile drainage patterns za mito au na mabwawa ili kuconserve au kuprotect mafuriko yasitokee. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri Muungano na Mazingira, kwa kifupi tafadhali.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu swali la nyongeza lililoulizwa na Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kwanza, tunapokea ushauri wake, ushauri mzuri.
Na ambao tunaendelea kufanyia kazi siku hadi siku. Lakini nitoe wito kwa wabunge wote, kushiriki siku ya usafi. Inapofika tarehe ya usafi, wabunge wote, viongozi wote, lazima sisi tuwe kielelezo kwa wananchi kushiriki usafi huu. Tutashiriki kuzibua hiyo mitaro, tutashiriki kufagia na tutashiriki kuhakikisha kwamba kila eneo linakuwa safi na salama.